Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Nataka nikusalimu kwa jina la Yesu. Ujambo. Leo nataka tuweze kujifunza neno katika kitabu cha Wafilipi 4:4-5. Neno la Mungu linasema hivi: Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa kila neno, bali kwa kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Jambo kufurahi si jambo rahisi, ni jambo lililo ngumu. Mara kwa mara watu hukumbwa na magonjwa, vifo, njaa, masengenyo, magombano. Mambo haya yote husababisha mtu kutofurahi. Lakini Biblia inatukumbusha ya kwamba furahini katika Bwana siku zote. Hata kama unapitia hayo yote ambayo nimeyataja, furahi katika Bwana, maana Bwana anakuwazia mambo mema. Bwana atazidi kuwa pamoja nawe, atazidi kukuinua na hata kuacha kamwe. Biblia inatukumbusha ya kwamba msijisumbue kwa kila neno, bali kwa kila neno ama bali kwa kila jambo kusali na kuomba. Hili jambo la kusali na kuomba pia linashinda watu. Tunapopitia haya mambo yote, mahangaiko ya ulimwengu huu, tukumbuke kusali na kumuomba Mwenyezi Mungu, atatushindania. Tunapomuomba Mungu, Mungu hawezi akatuacha kamwe. Jambo lingine ni kwamba tumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asanti kwa kunipa siku hii, asanti kwa kunipitisha kwa mambo haya, asanti kwa wema wako, asanti kwa baraka zako, asanti. Jambo hilo kushukuru Mungu lafaa liweze kuandamana nasi kila siku ya maisha yetu. Maana tunapofurahi katika Bwana, tunapomshukuru Mungu atazidi kuwa pamoja nasi. Na kutakia siku njema yenye baraka. Ikiwa ulikuwa umehuzunika, ondoa huzuni, furahi katika Bwana, maana katika Bwana kuna chemichemi ya uzima. Mungu akubariki daima. Asante sana, tukutane mara nyingine tena.